Wana Turkana mata. Mtukufu Rais Daktari William Samoei Ruto, mawaziri, waziri wa utamaduni na wanyamapori Honorable Rebecca Miano, waziri wa East African Community pamoja na ASALs, Waziri Beatrice Kaskul, our development partners, wageni rasmi, sponsors, Red Cross, AMREF, UNHCR na waliotusaidia kufanya hii sherehe iwe nzuri hivi, tunawasalimia sana. Wageni waheshimiwa kutoka nchi mbalimbali, nchi za kigeni, Ethiopia, Uganda, South Sudan na Burundi na wengineo, pia tunawasalimia sana. Watalii wetu ambao walisafiri kwa sababu ya Tobong'u Lore, tunawakaribisha. Makatibu wenzangu, Mheshimiwa Rais, ningependa kuwatambulisha makatibu wenzangu, ni wachache. Kuna katibu wa utamaduni, utalii, John Ololtua ambaye amenisaidia sana katika hii event. Katibu wa immigration, Julius Bitok, Ambassador. Katibu wa devolution ama ugatuzi, Teresia Mbaika. Katibu kutoka hapa nyumbani, katibu katika idara ya kitaifa ya usafari wa meli na masuala ya baharini, kijana wenu kutoka hapa nyumbani, Kaituko. Magavana, gavana wa Turkana, gavana wa Marsabit na wengineo, wabunge, women rep wa Turkana, senator wa Turkana, mimi nawasalimia wote, county commissioner, timu yake ya usalama pia. Hamjambo. Mtukufu Rais, hii jambo la Turkana Tobong'u Lore lina fursa nyingi za kubadilisha maisha ya wengi wanaoishi hapa. Tamaduni zetu hapa Turkana ni utajiri tosha kama tutaamua kufanya kazi kwa pamoja na makaunti, kuenzi asili yetu, kunadi utamaduni na pia kukuza mila zetu. Tuna kila sababu ya kujivunia hii Turkana na kuifanya izalishe nafasi nyingi za kazi kwa vijana, kwa kuifanya mojawapo ya kuivutia kikuu cha utalii na kutokana na utamaduni wake. Kupitia wizara yetu na mwongozo wa rais wetu Daktari William Samoei Ruto, tutahakikisha serikali inawezesha na inaweka nguvu zake zaidi sehemu hii ya jamii ifaidike na utamaduni wetu huu. Kumbukeni, amani ikitawala, mengi mazuri yataonekana katika eneo hii ya Turkana. Hamna mwingine atatoka nchi za nje ambaye atakuja kutuandikisha historia yetu kama Wakenya. Kumbukeni, mwacha mila ni mtumwa. Kwa kipekee zaidi, ningependa kushukuru kamati ya andalizi sherehe hii pamoja na County Government ya Turkana, State Department of Culture, Arts and Heritage pamoja na Wizara ya Utalii na Wanyamapori, tukikuwa tunakuwa chaired ama tunaelekezwa na waziri mkuu hapa. Ningependa kuchukua hii fursa, Your Excellency President William Samoei Ruto, kualika gavana wa hichi kaunti ya Turkana aje atambulishe wenzake na pia atukaribishe kwenye kaunti yake. Karibu, Your Excellency.
Okay, asante sana PS wetu. Mheshimiwa Rais, pamoja na timu yako ya mawaziri, ma PSs wale wako hapa na wafanyikazi wengine wa serikali kuu. Mheshimiwa Gavana jirani wa hapa Marsabit ambaye pia tunashare Lake Turkana, wabunge wetu wa Turkana, senator wa eneo hili, women rep wetu Ishu, na pia mbunge wa eneo hili Mheshimiwa Joseph Namare Mase, wafanyikazi wote wa county, governor wetu wa Eastern Equatoria ambaye pia ni wa nchi jirani ya South Sudan, alikuja hapa mapema na delegates wake wengi, delegations kutoka Ethiopia, delegations kutoka kule Nyangatom Ethiopia, delegations mingi pia kutoka Baringo, kutoka West Pokot. Jana hapa tumekuwa na gavana wa West Pokot, rafiki yangu Kachapin, na wengine wengi. Kuna Waturkana kutoka diaspora kule Isiolo, tuko na Waturkana kutoka Laikipia, tuko na Waturkana kutoka Nakuru, tuko na Waturkana kutoka kaunti 21, wote wako hapa, maelfu ya watu kutoka kule nje na ni Waturkana. Mheshimiwa Rais, leo ni siku yako. Mimi kama gavana wa Turkana nimekuwa na nafasi mingi na watu wa Turkana kila mara tukinena mambo yetu, mambo ya maendeleo. Leo hii ningependa tu kupeana nafasi kidogo kwa mbunge wa Turkana ya Kati Mheshimiwa Namar asaidie kuintroduce other members of parliament ambao wako hapa, na yeye aseme tu kwa dakika moja, senator dakika moja na women rep dakika moja. Tafadhali Mheshimiwa Namar, kwa sababu rais anatakana afike kule Nairobi kwa wakati.
Asante sana mstahiki gavana wetu wa jimbo la Turkana. Mheshimiwa Rais, nasema asante kwa kukuja hapa kama kawaida, umekaribishwa pamoja na halmashauri yako, wale ambao unafanya nao kazi. Mheshimiwa Rais, kabla sijanena hapa, tuko na wajumbe ambao wamekuja kututembelea, pengine tu wakuja wasalimie na waweze kusema kidogo na waketi. Wa kwanza, wacha nimlete Mheshimiwa Julius Taitumu ambaye ni MP wa Igembe North. Asimame tu tafadhali. Makofi. Pili, tuko na mjumbe wa Kinangop anaitwa Kwenya Thuku. Sijui kama hapo. Asante. Na kuna wale wengine pengine ningeweza kuwatambulisha tu kwa sababu ya muda. Kuna mheshimiwa wa West Pokot, Women Rep wa West Pokot, Mheshimiwa Rael Kaziwai. Tafadhali. Asante. Tuko na mheshimiwa kutoka kule Tana River, Women Rep anaitwa Amina Dika. Asante. Tuko pia na maseneta. Seneta wa Laikipia yuko hapa, Madam Jane Kagiri. Nafikiri tu kwa sababu ya wale ambao wametutembelea. Kuja tafadhali unene moja. Tafadhali.
Asante sana, Your Excellency the President Dr. William Samoei Ruto, governors tulio nao hapa, cabinet ministers na sisi zote tulio hapa. Mata matanabo na Kipro Yesu. Jina langu ni Jane Kagiri na mimi ni Akimat wa Laikipia County, na leo hii nimekuja kuwakilisha watu wa Laikipia, na kwanza niseme wale wametoka Laikipia mko hapa, pungeni mikono tuonekane, Laikipia ijulikane iko huku. Asanteni sana Your Excellency the President, yangu ni moja tu, ni kukushukuru juu ule mwaka uliopita tulikuja na wewe huku Turkana, nikasikiza wakasema usalama haikuwa mzuri. Leo hii nimeulizia ulizia, nimeambiwa usalama inaendelea kuimarika. Kwa hivyo Your Excellency the President, Endelea hivyo na Mungu atakubariki na watu wa Turkana watasaidika zaidi. Ya mwisho ni kusema, Your Excellency the President, tulikuomba uondoe ile vetting tulipokuwa hapa mwaka ulioisha. Asante sana Your Excellency the President, juu vetting kwa Waturkana wetu uliondoa, na leo hii hakuna vetting kwa yoyote akienda kutafuta kitambulisho. Ya mwisho Your Excellency, pale wimbo imeimbwa na mimi huwezi nisengenya ukitumia Kiturkana. Kwa hivyo walisema kuna njaa huku Turkana na yule tu anaweza iondoa ni His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Your Excellency, kama huko umesikia hiyo, hao watu wote wanakuamini na wanajua wewe ndio utawasaidia. Ya mwisho kabisa, asanteni Waturkana. Ile mwaka ingine mlinipatia jina mkasema Alimlim ndio jina yangu. Sasa leo sijui kama ni mbuzi ama ng'ombe mtanipatia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante Mheshimiwa Rais. Hapa tuko na delegates kutoka Uganda, wajumbe chungu nzima. Wasimame tu tafadhali. Tafadhali. Tafadhali ndugu zangu, tuwakaribishe wana Uganda. Asante. Mheshimiwa Rais, hapa tuko na mjumbe wa Turkana North. Akuje. Mjumbe wa Turkana North. Makofi tafadhali.
Your Excellency, tunashukuru, tunakukaribisha Turkana. Jambo moja tu nataka kukuambia kwa sababu ya wakati. Your Excellency, kuna shida Lake Turkana, na hiyo shida imeletwa na uadui kati ya KWS na fishermen. Fishermen wa Lake Turkana siku hizi hawafanyi fishing, wametoroka kwa sababu wakionekana kwa lake wanapigwa risasi na kuuliwa. Tumezika watu karibu 20 Turkana North. Mimi sijui ile ya Turkana Central, pengine hata hao ni 20. Kuna shida kubwa sana, na naomba Bwana Your Excellency uangalie hiyo maneno, kwa sababu tumeleta bunge pamoja na mheshimiwa, lakini hatujapata majibu sawa sawa, na hata ile majibu imeletwa ni ya madharau. Naomba Your Excellency uingilie hiyo maneno. Asante sana na Mungu akubariki.
Mheshimiwa Protas akuja tafadhali.
Asante sana Your Excellency, Your Excellency, karibu nyumbani, na mimi niko na furaha kuona siku ya leo, na ni asante sana kufika hapa kujumuika nasi. Your Excellency, sisi tumefurahi kama Turkana na kama mwakilishi wa Loima, mimi nimefurahi sana sababu in the history of mankind Turkana County inafurahi sababu kuna wafanyakazi ambao wako kwa serikali, senior government official sita wako kwa serikali yako. Watatu ni ambassadors, mmoja ni waziri, mwingine ni PS na mwingine hako kwa ofisi yako huko State House. In the history hatujapata nafasi kama hiyo. Asante sana. Your Excellency, ningependa pia kusema usitusahau kwa mambo ya men in uniform. Men in uniform wetu ni kama wamesahaulika kidogo. Tunataka kusonga mpaka huko kwa general. Ndio hata sisi kama Waturkana, sababu sisi tunachunga border. Tunachunga border ya Uganda, tunachunga border ya South Sudan, tunachunga border ya Ethiopia. So watu wetu naye wakuwe uko pale mbele. Your Excellency, sisi hatuna mambo ya kusema sababu siku ile tulinena mengi hapa, kuna stalled projects ambayo ziko hapa. Tafadhali Your Excellency utuambie hiyo maneno namna gani. Your Excellency, hao watu naona hapa wengi wao ni hustlers. Na mpaka juzi wakapenduka wakakuwa Gen Z sababu hawana kazi. Tafadhali ningependa Your Excellency utuletee kazi mtaani ili watu wafanye kazi na wafurahi. Thank you very much.
Asante Mheshimiwa Protas wa Loima. Tafadhali sana ndugu Daktari Ariko.
Your Excellency Dr. William Samoei Ruto, mimi kwanza nataka kushukuru wewe. Umefanya rekodi hapa Turkana kwa mara ya kwanza tumeweza kupata 3 ambassadors and 2 of those ambassadors come from my community. Thank you, Your Excellency. Ya pili, Your Excellency, tuko na shida baina ya Waturkana, specifically the three constituencies of Turkana County, baina ya West Pokot na Turkana. Please, Your Excellency, tafuta nafasi ya kukalisha sisi viongozi wa West Pokot na Waturkana so that we can just finish this business of banditry. Your Excellency, karibu nyumbani. Baba alisema mimi nikaribishe Your Excellency hapa Turkana. Turkana tunasema wewe na baba. Thank you, Your Excellency.
Mheshimiwa wa Turkana East Nicholas Ikor, karibu.
Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa mimi ningechukua nafasi hii kwa niaba ya watu wa Turkana Mashariki nikukaribishe hapa Turkana. Mheshimiwa Rais, mimi sitakuwa na mengi kwa sababu wakati nilikuwa kule Ikulu wewe ulipatia kazi na ulikuwa na gavana wetu na wabunge wenzangu, na kazi hiyo ilikuwa ni kazi ya kuwa agent yako mkuu katika hii kaunti kwa ile kura iko mbele yetu ya mwaka wa 2027, na kazi hiyo nimeanza na nimeanza kule Turkana Mashariki. Mheshimiwa Rais, kuna yale nilisema hapa siku ile ulikuwa hapa Tento Bongolore mwaka jana juu ya barabara kutoka Chamalingot Junction kule Baringo ipitie Kapedo, ipitie na Payton, ipitie Lokori na ingie kwa hii barabara kuu hapo Lokte. Mheshimiwa Rais, tafadhali, hiyo barabara ikifanyika hata maneno ya amani itapatikana katika eneo hiyo. Mheshimiwa Rais, kuna kitu ulieleza watu wa Turkana Mashariki wakati ulikuwa minister ya agriculture, wakati ya serikali ya nusu mkate, na hiyo ni ile damu ya Lower Dam. Ilikuwa ni project yako wakati ulikuwa waziri, ukaingia ukawa deputy president, na saa hizi wewe mwenyewe ndio uko na ukifungua hiyo damu. Mheshimiwa Rais, safari siku hii, siku ya leo, tafadhali tukitoka hapa, mimi nataka nikitoka hapa sitalala hapa Lodwar, ningependa kusafiri moja kwa moja hadi kule Turkana Mashariki na nieleze watu wa Turkana Mashariki ya kwamba maneno ya njaa Mheshimiwa Rais amemaliza kwa sababu ya Lower Dam. Ilikuwa ni mradi yako, na naomba kwa unyenyekevu tafadhali utufanyie damu ili watu wa huko wapate chakula mwaka, miaka na miaka rudi na miaka enda. Hiyo itakuwa ni project yako kubwa katika eneo la Turkana County. Asante sana na karibu Turkana tena.
Mheshimiwa Daniel, karibu.
Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto, pamoja na wote ambao wamejumuika siku ya leo. Mheshimiwa Rais, nitakuwa na mambo mawili mafupi. Asante kwa kuja. Unaona vile umati umejaa na watu wanafurahi kila mara wakati wewe uko hapa. Mheshimiwa Rais, jambo ambalo nataka kusema ni hili. Sisi tungependa kukaa na wewe, tungependa ukae ulale hapa. Tumezoea kukuona siku mbili siku tatu tangu uwe rais. Najua kazi imeongezeka na Kenya yote inakuhitaji, lakini usitusahau kuja lala hapa. Kuna wazee wangependa kuongea na wewe, kuna wamama wangependa kukupata, wazee wa kanisa wangependa kuongea na wewe, na viongozi wa tabaka mbalimbali. Utupe wakati mwingine, Rais. Ya pili na niketi. Mheshimiwa Rais, kwa miaka hii siwezi sema tano, kwa miaka ya uongozi yako 10 ambayo tunatarajia mbili imeenda mbele, sisi kama jamii ya Turkana tunaomba wewe ufanye jambo ambalo itagawa sisi na jambo la njaa katika kaunti hii. Mambo ya food security, Mheshimiwa Rais, wewe umesikia namna vile Mheshimiwa Kagiri alielewa mambo wa Turkana walikuwa wanasema ati wewe ndio dawa ya njaa Kwetu hapa. Kwa namna gani? Lowat Dam wewe ulipanga, lakini haituoni ikitembea. Lotikipi wewe ulisema unafanya jambo. Kwa hivyo ukituambia hapa kwamba unatengeneza mikakati hiyo, tungependa ifanyike kwa wakati wako, kwa sababu tunaona ni wakati ambao unafaa. Hayo ndio ningesema. Karibu tena, karibu Turkana. Asante.
Asante Mheshimiwa Rais, wacha niseme moja alafu nipishe wale ambao ni senator na women rep wetu. Mheshimiwa Rais, jambo ambalo ningesema ya kwanza ni kwamba ni kukushukuru sana. Pengine hatuwezi tukasema haya yote mengi mazuri umetutendea, lakini wakati ulikuwa naibu wa rais ulituletea projects tatu hapa. Ulituletea barabara ndio hii ambayo inaelekea kule South Sudan, ukatuletea Turkana University College na pia ukatuletea irrigation schemes mbili kule Nauros na Nadoto. Mheshimiwa Rais, hiyo yote imezaa matunda. Barabara saa hii tuko na projects ya ICT hubs, tuko na mashule, tuko na dispensaries, tuko na lorry parks mingi along the highway mpaka kule Lokichogio tuko na projects. Pili, Mheshimiwa Rais, juzi vile umekuwa president rais, umetuletea pesa ya Nauros na Nadoto irrigation schemes zinaendelea. Na pia Mheshimiwa Rais, vile umekuwa rais, kuna mahali hapa Turkana Central haijawahi kuwa na tone la maji, mahali inaitwa Kalokol. Mheshimiwa Rais, ukienda Nairobi ile siku utarudi tu hapa kabla Disemba, wale watu kama utawafungulia maji na tayari imefika kule Kalokol, watashukuru sana, kwa sababu tangu dunia iumbwe hawajawahi pata maji ambayo ni sustainable. Na Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa hiyo project. Mheshimiwa Rais, hapa tuko na voters wawili ambao umewapeleka kazi nje. Mmoja ni PS huyu wetu Kaituko, tunakushukuru sana, na mwingine ni UN Permanent Representative kule New York. Hao wote ni voters wangu, ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais, asante. Na pia siwezi kusahau huyu dada Asku. Mheshimiwa Rais, you have broken the ceiling. Hii ni mara ya kwanza mtoto msichana Turkana kuwa CS. Mheshimiwa Rais, nasema asante. Tumezungumza, umetuletea shilingi milioni 900 ya kuleta hii stima kutoka Lokichar na ikuje hapa Lodwar, na tungekuomba zaidi Mheshimiwa Rais utufikishie Kalokol. Tutasema asante kwa sababu kule kuna kiwanda ama factory ya samaki kule Kalokol ambayo tungetaka uweze kuzindua. Mheshimiwa Rais, siwezi nikasema mengi kwa sababu wakati ulikuwa hapa nilikuomba pesa ya Bishop Mount Teachers Training College. Hiyo college imepata milioni 19 ile ulikuwa umesema utatupatia, tayari inatumika. Na Lodwar High School ulitupatia shilingi milioni 5 na inafanya kazi. Asante sana Mheshimiwa Rais, hiyo ni kazi ambayo tunaangalia ya kwamba serikali inatujali na tutasimama kidete na wewe. Mheshimiwa Rais, hapa kuna ziwa Turkana. Wakati Indian Ocean ama Coastal Development Authority inafanya kazi, Lake Victoria Development Authority inafanya kazi, hapa hatuna authority. Tungekuomba sana tuwe na Lake Turkana Development Authority. Mheshimiwa Rais, ati wanasema hapa samaki hufa kwa sababu ya umri. When the fish ages inakufa. Maybe because we are not exploiting this resource. Na tungekuomba sana sisi ungetupatia feri, tutakuwa tunafika kwa gavana, hata angekuwa anaenda barabara ya Nairobi, angekuwa tu anaingia kwa feri na kuingia Marsabit. Mheshimiwa Rais, tutakushukuru sana. Na pia Mheshimiwa Rais, barabara ya kutufikisha sisi Marsabit na Samburu inahitajika sana. Kama feri itakuwa imechelewa, utuletee tu barabara, hata kama ni ile hard road, tugonge tuweze kufika Samburu na tuweze kufika hapa Marsabit kwa urahisi sana. Mheshimiwa Rais, nasema asante. Tumezungumza maneno ya Jeremia.
Kushikana na wewe mikono. Hiyo imeisha. Ikote ne kori ikote? Imeisha ama bado? Jeremiah 10, Ruto ngapi? 10. Kori ai? Ikote ne kori ikote? Eyana maje. Bas, toting'aki neni. Ng'oni ka Ruto. Edarit bocha ngitunga yautu amuro na sukul. Kori ai? Nenye mere bere baras, mere ya amuro. Asaki ngitunga yautu amuro ni a Ruto. Tusikate tena kona. Kwa sababu tukikata kona, tunakutana na Ruto. Tunakata hapa, tunakutana na Ruto. Sasa sisi, si akili yetu kwisha? Basi, asante sana, Mungu na akubariki Mheshimiwa Rais. Ukirudi, salimia watu wa Kenya, salimia watu wa Nairobi. Mungu na aweze kukubariki. Karibu Mheshimiwa Women Rep wetu wa Turkana County. Makofi tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Nachukua fursa hii kukukaribisha wewe pamoja na mawaziri wako, PSs na wafanyikazi wote wa serikali kuu pamoja na wakazi wa Turkana kwa hafla hii ya Tobong'u Lore ambayo ni siku yetu muhimu kwa community ya Ateker. Mheshimiwa Rais, hiki kikao kuna watu kutoka jamii mbalimbali, kuna Waturkana kutoka counties more than 21, kuna watu kutoka Ethiopia, kuna watu kutoka South Sudan, kuna watu kutoka Uganda. Na watu hawa na sisi tunaongea nao lugha moja. Ni ukweli kwamba hapa ndio cradle of mankind. Ndio sababu Waturkana wana host 45 nationalities. Kule refugee camp tunaishi karibu na taifa more than 45. Kwa hivyo sisi ni watu wakarimu, Mheshimiwa Rais, ni ile tu kiangazi saa zingine ndio huwa inatuumiza. Mheshimiwa Rais, siku ya leo mimi sitaki kurudia yale wenzangu wamesema. Wamesahau tu kusema mambo ya Turkana University. Last time, Mheshimiwa Rais, ukiwa hapa ulisema ukikuja utatupea charter ya Turkana University. Mheshimiwa Rais, na hiyo charter inamaanisha mambo mengi. Inamaanisha watu wetu kwenda shuleni kwa wingi na Waturkana hawa hustlers kupata kazi kwa hiyo university. Kwa hivyo wewe tunakujua kama kusema na kutenda wakati wetu wa URP. Kwa hivyo tunajua lazima uko reloaded, utakuja hapa kutoa hiyo charter sahihi. Alafu last time tuliongea maneno ya mambo ya stima. Mumesikia akiaddress town, already nimeona maposti za stima zinadropiwa zimefika Kasuroi, zile za simiti. Hiyo inamaanisha stima inakuja. Na mimi truly wenu hapa ninakaa katika kamati ya energy. Mimi ninaimba nyimbo za Turkana na nyimbo za Kenya pale. Kwa hivyo tuko sawa sawa. Mheshimiwa Rais, mambo ya bahari ya Turkana, maneno ya KWS na Waturkana, hiyo ndio nataka kuongeza sauti yangu. Haitakuwa vyema askari wenye wanafaa kutulinda sisi wanaweka wanyama mbele kuliko binadamu wa Turkana. Wanapiga Waturkana risasi na wameenda tu huko kutafuta samaki, Mheshimiwa Rais. Hawa samaki wakizeeka kule hata hawasaidii hawa. Si waache fishermen wakule hiyo samaki na wauze hizo vitu valuable yenye iko kwa hiyo samaki. Kwa hivyo watu wa KWS wametuulia watu kwa wingi. Sisi Mheshimiwa Rais tumehuzunika kama jamii. Leo ukija hapa ongea, wewe ni amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya Kenya. Alafu mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, tuko na furaha vile unaunganisha Wakenya. Wakati ulichaguliwa kama president, haimaanishi wale wenye ulipingana na wao sio watu kutosha. Asante sana na tunakuombea Mungu aendelee kukupea hiyo hekima. Kenye tunataka kushukuru pia hapa Turkana ni kwamba huyu Mheshimiwa Gavana Jeremiah Kamais anajaribu kutia juhudi ya kuleta viongozi wote pamoja. Na mimi nataka kuomba viongozi, hii kitu, hakuna siku tutakuwa na president wawili at a time. Hakuna siku tutakuwa na gavana wawili at a time. Hakuna deputy women rep, hakuna deputy senator. Wakati hawa watu watachagua wenye watachagua, hiyo ndio will ya Mungu na lazima tukubaliane nayo.